Amesema mafanikio pia yanachangiwa na utaalamu wanaopatiwa kuzalisha kwa kutumia mbinu za kisasa na kupata mavuno makubwa ukilinganisha na hapo awali, ambapo hatua hiyo imewapa matumaini na kuiwezesha Zanzibar kujitosheleza kwa chakula na kupunguza kuagizia nchi za nje. Wakulima hao wameyasema hayo baada ya uongozi wa halmashauri kuangalia kilimo cha mpunga cha umwagiliaji maji na kuangalia hatua zilizofikiwa za uzalishaji.
Sasa hivi sasa baada ya kupata utaalamu, taalamu zote mbili, ya Shadidi na ya Tanrice, tumepata mafunzo. Kwa hivyo tunalima kitaalamu sana kabisa sasa. Mbolea tunajua wakati wa kutia kwa wakati, na kupandikia tunapandikia mbegu changa pia kwa wakati. Kwa maana hiyo tumepata mafanikio makubwa sana.
Ili tufanikiwe na tufike lile lengo ambalo tumelikusudia. Ndoto zangu zetu tushakwambia mwanzo kwamba ndoto zetu siku moja kuwe kuna lugha kusema kwamba kuna kitu Zan Rice, kwamba mchele wa Unguja unapatikana hapa hapa, si Mapembe au si ile tunasema Mbeya.
Akitoa maelezo juu ya kilimo cha mpunga kwa kutumia mbegu ya Sumbagi kutoka Indonesia, mkuu wa kilimo cha umwagiliaji maji Cheju Ali Uzia amesema kilimo hicho kinapunguza gharama na kutumia muda mwingi, hivyo wakulima kujikita zaidi kwa kilimo hicho ambacho kwa sasa kina manufaa zaidi. Afisa zamana sekta ya kilimo wilaya Kati Hassan Juma amesema lengo ni kuisaidia jamii juu ya kilimo bora na kuwapatia elimu ya matumizi ya mbolea ili waweze kuzalisha kilimo bora na kinachoendana na wakati.
Angalia kwa upande wa Cheju katika kitengo cha mpunga wa umwagiliaji maji, halmashauri kama halmashauri tuna shamba darasa zetu pale. Shamba darasa zile tumetumia njia mbili, tumetumia kilimo shadidi na Tanrice. Lengo ni kuwapata wananchi ambao tayari wakubaliane na ile hali. Wapo tayari wamekubaliana, lakini wapo wengine wanataka, ambao ndo hao tuliowajumuisha katika tangu tunaanza kuatika mbegu mpaka baadaye tunaipeleka katika field kwa ajili ya kupanda.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.